Hassani Nyalile, katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Momba. Waandishi wa habari, sisi Chama cha Mapinduzi tumeona kwenye mitandao mbalimbali, lakini na kwenye vyombo vya habari vikihusiana kwenye nyumba ya jirani. Si tukisema kwenye nyumba ya jirani maana yake kwenye upinzani kule kwamba moto unawaka. Sasa moto ule unaowaka ni kuhusiana na diwani wa kata ya Uwanjani Mheshimiwa Quintin Kayombo na chama chake. Lakini Chama cha Mapinduzi tunatamka kwamba tunaunga mkono kazi kubwa anayoifanya mheshimiwa diwani huyu, pamoja na kuwa yuko Chama cha Demokrasia na Maendeleo, pamoja na kuwa yuko chama cha upinzani, lakini kazi yake yeye ni kuhimiza maendeleo, lakini huwa hasiti kuipongeza serikali pale ambapo inapeleka maendeleo kwenye kata yake, na jambo hili anaungwa mkono na wananchi katika kata yake. Sasa tulipoona chama chake wanasigana na mpaka wametangaza kumfukuza wanachama kwa sababu ya yeye tu kutamka kwamba anaishukuru serikali kwa kujenga shule, anaishukuru serikali kwa kuanzisha zahanati kwenye kata yake, anamshukuru mkuu wa wilaya na mkurugenzi kwa kupeleka simenti ili shule zijengwe, watoto waingie shuleni. Kwa tamko hilo tu amefukuzwa wanachama na chama chake. Sasa hii ni ishara tu ya kuonesha kwamba chama kile hakipendi maendeleo. Ndugu waandishi, kwa kazi kubwa inayofanywa na diwani huyu wa Uwanjani, japo ni wa upinzani, sisi Chama cha Mapinduzi tumeguswa kwa namna ya kazi za maendeleo anazozifanya. Chama cha Mapinduzi kupitia kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Momba, ndugu Twaha Maulid Masud, ameahidi tutatoa mifuko 30 ya simenti ili aende akagae akaone wapi yeye pana shida kati ya shule na kituo cha hapa kinachojengwa. Tutaongeza mifuko 30 ya simenti na sasa chama tunaandaa utaratibu wa namna gani tutakabidhi mifuko hiyo ya simenti 30. Wasiwasi ni tangia maelezo yangu ya awali nimesema yeye ni diwani kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini amekuwa ni diwani tofauti na madiwani wengine wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Madiwani wengine kazi yao ni kupinga serikali, hawajawahi kubali hata kwa zuri. Madiwani wengine wamekuwa kazi yao ni kutukana viongozi wa serikali, lakini diwani huyu Kayombo toka amekuwa diwani hajawahi kuipinga serikali, hajawahi kutukana kiongozi wa serikali, anashirikiana nao ili kuhakikisha kero za wananchi wa kata yake zinatatuliwa. Kwa hiyo kwa hatua hiyo, na sisi wenyewe tunamuona tu kwamba ni mtu ambaye moyo wake sio wa kubaki kule, kwa sababu kwa watu wanaosali kama wale wanafanya ibada hawezi kuwa kwenye makundi hayo ya uhalifu. Kwa hiyo kwa moyo wake huu ambao unamsukuma kuhakikisha maendeleo, na sisi Chama cha Mapinduzi tunahimiza maendeleo yaende kwa kasi, na ndio maana sisi tumesukumwa kumsupport. Lakini kama kuna diwani mwingine yoyote hata wa chama kingine chochote ambaye naye atashtuka leo ataona kumbe kuna fursa ya kuiunga serikali mkono, kufanya shughuli za serikali, na sisi Chama cha Mapinduzi tutamuona na tutamsupport pia. Lakini pia tunawakaribisha na viongozi wengine na wanachama wengine wote kujiunga na Chama cha Mapinduzi.
Moja ya sababu aliyotolewa na kuvuliwa wanachama ni kwamba anatoa siri za chama kuleta kwenu Chama cha Mapinduzi, na tayari nyinyi imeonekana kumsapoti.
Mimi nafikiri wametafuta sababu hiyo ni nyepesi sana, alafu haina mashiko. Sisi Chama cha Mapinduzi kwenye vikao vyetu, nafikiri hata wao ni mwiko kutoa siri za chama, na sisi iko hivyo. Na sisi hapa viongozi wa chama, kwa mfano mimi sijai kuwa na namba ya mtu yoyote wa upinzani. Kwa hiyo huyo Kayombo hata namba yake ya simu mimi sina, wala siifahamu, wala sijai kumpigia, wala sijai kuongea naye. Na hiyo sababu anayosema kwamba alikuwa anatoa siri sio kweli. Kwa maelezo waliotoa kwenye vile vifungu ambavyo wakati wanamfukuza walivisema pale, sababu inayoonyesha pale ni kwa sababu amesifia hadharani viongozi wa serikali. Hiyo ndio sababu amesifia hadharani viongozi wa serikali, lakini amepongeza serikali, amempongeza mkurugenzi, amempongeza mkuu wa wilaya kwa kuhakikisha shule yake inajengwa na misaada mbalimbali Imepelekwa kwenye kata yake kutoka kwenye serikali. Kwa hiyo hilo ni kosa kubwa kwa upinzani. Na sisi tunapenda tumwambie huyu diwani Kayombo asipoteze muda wa kuhangaishana, kuzubaishana nao na watu ambao wanamsumbua. Sisi tunamkaribisha Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi, sisi tunapenda maendeleo. Tunapenda viongozi wanaochapa kazi kama yeye. Kwa hiyo mlango uko wazi, sisi Chama cha Mapinduzi tutampokea muda wowote akitaka kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Lakini tumwambie tu kwamba chama hicho anachoking'ang'ania wengi wameshindwa nacho. Na tumeona hapa mpaka mgombea wao wa urais alishindwa, amerudi Chama cha Mapinduzi. Na jana aliyekuwa katibu mkuu Dr. Vincent Mashinji naye ameshindwa pia kule, amerudi Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwa sasa vyama vya upinzani havina nia yoyote ya kuleta maendeleo au kuwakomboa Watanzania hao. Kwa hiyo tunamkaribisha sana akaribie Chama cha Mapinduzi, aache malumbano. Na kwa taarifa yake, kwa sasa chama alichopo kimeshabadilika na kimetoka kwenye chama cha siasa. Sasa hivi ni chama kile cha uhalifu tu.